Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika Uislamu ni dini iliyokamilika, na Uislamu ndio mfumo wa maisha ya binadamu kwa mahala na wakati na kwa namna atakaokuwa. Akiwa mwanamke Uislamu wamuongoza, akiwa ni mwanamume, akiwa ni kijana, akiwa ni mtu mzima, akiwa kazini, akiwa katika matembezi, hata akiwa ndani mwa nyumba, kwa namna atakaokuwa. Uislamu ndio desturi ya kila aliyokuwa mwanadamu. Tumesikia hapa darsa iliyozungumza maneno mazuri sana, falsafa ambayo kila mmoja wakati akiwa hayawa na maarifa kama hayo huwa ikimtatiza. Kwa mfano, tumeambiwa kuwa Mayahudi walikuwa wakitembea na diaya ya kwamba Muhammad kila siku kutuambia hili, akituambia hili, mpaka imekuwa sasa ni kutuambia tukiweko peponi watu watakuwa hawapati haja. Itakuwa namna gani kiumbe atakayekuweko na matumbo, kadhalika atakuwa na ala zake zile ambazo kwamba azitumia katika kuisafisha, na iwe ala kama zile hazitatumika kwa kutoa ziliomo ndani mwa matumbo na ilhali huzitia. Suala kama hii kwa hakika mwanzo wa kuisikia itakupa mshutuko mkubwa sana, na uangalie jawabu lake litakuwa ni lipi. Na kuna masala kama haya mengi sana ambayo kwamba yapita katika fikra za watu kulingana na mawazo yake na ilmu yake, maarifa aliyokuwa nayo, kuona mambo haiwezekani. Lakini ukiwa Muislamu mwenye imani kamili, ni kwamba hakuna lisilowezekana. Kila jambo huwa, maadamu si mimi si wewe si yoyote ambaye atafanya liwalokuwa, basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutenda yeye, na akamjalia kila mtu kwa namna atakao Mwenyezi Mungu kumjalia. Mara nyingine mambo tuyapata hapa hapa duniani, mbali na kwamba akhira kutakuwa iye. Tuangalie namna tuishio sote. Tuko katika ulimwengu huu ambao twaishi kwa kila mmoja huishi kwa namna alojaliwa kuishi, na kila mtu katika namna aishio yeye ni aula zaidi kuliko mwingine, isipokuwa tu binadamu mara nyingi yeye hupenda aweko katika maisha ya juu zaidi kuliko mwingine. Lakini tukiingia katika namna ya kuishi maishani mwetu, Tutaikuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameawanya maisha kwa kila mtu namna ambayo kwamba ataishi, lakini sote turudi katika kitu kimoja tu. Aliyekuwa tajiri, aliyekuwa maskini, alao sana, alalao na ndaa, mwisho wake sote huekelea kwenye chumba kitoto chenye shimo, na pale sasa kila mmoja awe tajiri, awe maskini, awe mlalahoi, kwenye chumba kile kila mmoja ataingia na una haja ya kile alichokila ambacho kwamba alikizengea kikawa kizuri zaidi. Lakini zitu zote zikitoka zikatoka na harufu moya wakati ingia hapo choni. Alo kula chakula cha namna yoyote atakayokufikiria kwamba mimi nimetamani kula chakula kizuri chenye harufu mzuri, na yule ambaye kwamba alikuwa anaambiwa asifanikiwe akapatikana akapata zitu tafi, harufu ni moya. Sasa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile ambalo kwamba alitaka mahala popote atalifanya. Hashindwi Mwenyezi Mungu na jambo lolote, bora imani yako tu. Kwa hivyo imani ndicho kitu kikubwa sana katika Uislamu. Tusiambiwe nasi yoyote kwa katika Qur'ani au katika hadithi za Bwana Mtume tukawa hatukuzifahamu na tukawa tuko tayari sisi kuzieleza kinyume kwa namna ambayo kwamba sio imezoelezwa na Qur'ani ama hadithi za Bwana Mtume. Ni bado hatuyafahamu. Lakini Uislamu ni desturi ambayo imemweka mwanadamu katika ubinadamu, aweze kuishi katika maisha yale ambayo kwamba yatampa ukundufu na furaha zaidi. Pengine ukamwona mtu aweza kulala mahala popote penye jua, penye upepo, hata penye mvua. Yeye ameingiliwa na wakati wa kulala, mato yamekuwa hayamsaidii tena, husinzia, atalala. Kinyume cha wewe ambaye kwamba una nyumba mzuri, kitanda kizuri, chumba kina condition na kila kitu, na usingizi ukawa huupati. Zote ziko katika mipango Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna aliyowaumba wanadamu wamewarakibisha kuishi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu ndiyo ataka huyu aishi. Nashukuru leo kuhudhuria katika darasa kama hii. Nimefurahi kuona kazi mzuri ambayo kwamba yafanywa na Sheikh Abudi, na namna hii ndiyo Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia, balighu anni walau aya, kile mlichokipata kifikisheni kwa wengine, hata kama ni aya, ni kipande cha sura ambayo kwamba kuna sura kuna na aya. Basi hata kama ni aya, wakati utakapokumzungumzia mtu ukamfahamisha maana ya aya hii na akaweza kunufaika na aya kama ile, Hapa huwa umepata thawabu nyingi sana. Atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la an yahdiya Allahu bika rajulan khairun laka min humuri ni'ami au khairun laka min ad-dunya wama fiha. Yendapo Mwenyezi Mungu akajalia kuweza kuongoka mtu kwa sababu yako, basi hii thawabu zake ni nyingi sana kuliko namna tufikiriayo. Namna utakao kufikiria kupata kidunia, uwe kiasi gani, ni bilionia au ni zaidi ya mabilionia, kile ambacho kwamba wakifikiria ndicho kitu kitakachokukufanya uwe wewe ni tajiri, hakilingani na ile kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba umezoifanya na watu wakaweza wakanufaika. Hii ndiyo hadithi ya Bwana Mtume. Pata ulimwengu mzima uwe ni wako, ambapo ndani ya ulimwengu mzima kuna watu mabilionia, pesa zao zashinda hata nchi fulani ambayo kwamba ina utajiri, mtu mmoja tu. Lakini haiyafidisha kitu ikiwa uko ndani mwa ulimwengu huu kama Muislamu hukuwa na mchango wowote ndani ya Uislamu, haiyafidisha kitu, kwa sababu Muislamu mahala alipo, kwa namna atakaokuwa, yeye ni mjumbe, ana mchango ambao aweza akautumia mchango kama ule. Tusitokuwe kazi tukawatia watu fulani kwa sababu kina Sheikh Abudi ndio mashekhe, ndio wanazifaya za media hizi ambazo kwamba watu waziona hapa karibu. Mimi sauti yangu itasikika wapi? Kusikiwa si lazima kuwa na mikrofoni wala kuwa na loudspeaker. Sauti yako yasikiwa nyumbani. Umehakikisha nyumbani kuko sawa, wewe kama mzee ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika sisi ni mtunga, na kila mtunga siku ya Kiyama ataulizwa na kile ambacho kwamba alicholazimishwa akitunge kiusawa. Je, nyumbani kwako walikienda namna Uislamu utakao, ama katika maisha ya kieo? Vijana zako, mke wako, kabla ya kuingia katika meza kama hii na kuwekewa mobaili mbili na bluetooth pengine na video ile pale, unayo kazi ambayo kwamba kazi kama hii ukiafikiwa umefanya kazi kuliko Sheikh Abudi. Ingawa Sheikh Abudi tumshukuru kwa kazi aifanyayo, na ni kweli kuna watu ambao kwamba hufuatilia hizi darasa kupitia YouTube au Facebook na zinginezo, Instagram na baadhi ya mitandao maalumu ambayo kwamba tayari hapa zaushwa hizi darasa na watu wakiona wakifahamu.
Lakini kazi ya Sheikh Abudi wewe waweza ukaifanya ndani ya nyumba yako na ukapata ile faida aliyozungumza Bwana Mtume ya kwamba mtu yoyote Mwenyezi Mungu akamwafikia akatoa kauli na kauli kama ile ikasikizwa na ikawa ndiyo sababu ya saada kwa ule mwenye kusikiza afanikiwe na kuongoka, khairul laka min humurin ni'ami. Katika riwaya ni kwamba ni bora hiki utakachokifanya kuliko humuri ni'ami, neema nyekundu nyekundu. Neema nyekundu wanazuoni wamefasiri kila mmoja kwa wakati wake. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikiulikana humuru ni'ami ni ngamia wekundu. Wale ngamia waliokuwa wekundu walikiulikana ni ngamia wenye thamani zaidi. Na kila wakati utaona hisabu nyekundu, ikiwa si nyekundu kama damu, lakini hisabu ambayo kwamba zikilinganishwa na nyingine hii itaonekana ni nyekundu, ndio aula zaidi, ikiwa ni dhahabu, hata ikiwa noti ya shilingi 1000 pia nyekundu. Sasa utakapokuwa umeafikiwa, umemuongoza mtu katika ndia ya sawa, na si lazima uongoze nde kama nimezozungumza, si lazima ukae katika zifaya namna hii, bali nyumbani kwako hakikishe kwamba mimi nimekuya msikitini, mtoto wangu uko wapi? Waswahili hukwambia uongo hupatikana ulimai. Mtoto mpatilize sasa, umfundishe aje msikitini kwa wakati, aende mahala pazuri, badala ya kuwatunda watoto tuwatupe tu. Hujui amefuatana na nani ama uko wapi sasa, ameswali hakuswali, henda darasani, husikiza maneno gani, pengine utamnunulia na spika za bluetooth zile utizie midundo, haitambulikani maneno yanenwayo kitu gani. Umemkuza namna gani kijana kama huyu? Mwenyezi Mungu atuwafikie khairi, ajalie haya tumezoyasikia yawe yatakuwa ni ufunguo kwanza wetu sisi wenyewe tumezonena, na watakao kusikia wakiyaona ni mazuri, tuwaomba muyafuate na muyashike, asa sote tukapata thawabu, sababu adalu ala alkhairi kafailihi. Si maana kwamba mimi nimenena na nyinyi mumesikiza na nyinyi mmefuata hamtapata kitu. Nyinyi mutafanya mtapata, na mimi nimezonena, tumezonena mimi na Sheikh Abudi, pia nasi tutapata, tuna hisa yetu. Mwenyezi Mungu atie tawfik bilqabul wa tamami kulli su'l wa salahi shu'uni dhahira wa batina. Wa ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Bismillah.